Wapi baba, mbona mbio mbio hivyo? Unaenda wapi? Unaenda kumtafuta nini? Wapi?
Naenda kwenye mihangaiko yangu mke wangu.
Ah.
Mihangaiko ya siku zote ambayo inakufanya wewe na
Naelewa baba watoto.
Kwa tutaonana baadaye.
Ah ah, subiri basi jamani, nimekukimbilia kote huko, unajua nataka kukwambia nini? Nataka nikwambie hivi kitu mume wangu. Si unaenda ku uliniambia ile swala la kuoa, mimi nimekubaliana nalo.
Unasema?
Nimekubaliana nalo mume wangu, umlete tu huyo, lakini kabla ya kumleta, nachotaka kwanza nimuone, nimsaminishe kama anafaa au hafai.
Yaani sijaelewa elewa. Yaani lile swala nililokuambia kwamba nataka kukuongezea mke wa pili umekubaliana nalo?
Nimelikubali, nimelikubali.
Safi.
Ila mimi na wewe ukitaka tukae sawa, sasa nimuone kabla ya kumleta kwanza humu ndani.
Hilo limeisha mke wangu.
Kwa hiyo nataka nimuone kwanza ili nimwangalie kwanza kama tunaendana. Mama Yesu, unaniona mkeo? Nadhani unaniona. Kwa hiyo nataka nimwangalie kama tunaendana.
Yeah.
Sitaki unileteletee lasha lasha nyingine.
Lakini sasa isije kuwa ni mitego ambayo labda unataka kumfanyia kibaya mtoto wa watu.
Baby, nimfanyie kibaya nini wakati nishakwambia mimi nimelizika? Mimi nimelizika, mlete tu. Ila sharti nimuone kwanza.
Kumleta sio shida. Ila shida sio ukamwekea kasumu kidogo mtoto wa watu akala akaanza kuchanganya. Staki. Kama umekubaliana na hilo swala basi ukubali kutoka moyoni.
Ah.
Mimi naenda, nikirudi namleta.
Usijali mpenzi wangu.
Sawa?
Sawa baby.
Haya.
Kazi njema baba.
Hamna shida. Nikirudi namleta.
Haya, uje naye nataka kumuona. Yaani amlete huyo nyau humu ndani, tamkomesha. Haingii mtu hapa, ni kirahisi rahisi tu.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Atamleta hapa. Tamfurahisha mbona?
Kumekucha.
Mambo.
Poa.
Nimekaa sana kizembe hapo ndani, naona muda wenyewe huendi. Leo kuna mpira, naona hata muda huendi. Kama vipi? Afu isitoshe baba hayupo.
Kwa hiyo, hebu subiri. Kwa hiyo
Mzee ametoka, afu si wa kurudi leo au baadaye, ni mtu wa usiku, hawezi kurudi sasa hivi. Kama vipi? Tuenze tu basi,
wapi?
twende ndani.
Hebu jiheshimu basi.
Sasa najiheshimu nini? Yaani mimi na wewe ambaye wakumwambia mwenzake ajiheshimu ni nani?
Hivi wewe akili yako inafanya kazi kweli?
Sasa wewe kwani shida nini?
He?
Shida si mzee asituone. Sasa baba hapa hayupo, ina maana niko mimi na wewe. Nani atayemwambia mtu? Yaani hapa nani ataitoka akatoa akamwambia mtu? Hem, sikia.
Yaani mimi nikafanyia uchafu kwenye kitanda ambacho nalala na mume wangu. Hivi una akili kweli wewe?
Sasa
Yaani ukafanyia uchafu kwenye kitanda cha babako.
haya, ngoja nikupe swali. Mfano yule baba angekuwa mmepata mtoto, si mngezaa naye?
Ehe.
Si mngelala kitanda kimoja? Mimi kwa yule baba ni nani?
Huyo ni nani?
Si mtoto wake? Sasa unaona ajabu mimi kulala kwenye kitanda cha babangu, kwani ungenizaa wewe si nisingelala pale?
Juma, naomba unisikize kiumakini.
Hebu acha ujinga bwana, msikize.
Mimi na wewe tukikutana ni huko, sio hapa nyumbani. Sijui unaelewa?
Nikwambiaje, mimi sina hela ya loji na yule mshikaji geto lake hawezi kunipa tena kwa sababu alichoniambia ni maana amefoka. Yaani kunipa geto lake yule mshikaji hawezi. Na mimi nikicheki hapa mazingira ndani fresh. Mzee hayupo, wewe twende.
Siwezi fanya huo ujinga bwana ndani kwangu. Hebu jiheshimu basi. Yaani katika kitu ambacho siwezi fanya na siwezi kumkosea mume wangu ni kufanya huo uchafu ndani.
Basi sikiza, yaani wewe twende toilet basi. Tukaje tunaoga tutoka na
Hivyo kumbe akili zako hazifanyi kazi eh? Hivyo kumbe una akili wewe? Eh? Wanasemaga akili nywele, hizi nywele zako za bure. Hujitambui wewe. Kumbe bado mtoto eh?
Basi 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 basi. Unataka majirani wote sasa wasikie. Maana wewe
Bwana, hebu nitolee kicha yako kwa maana naona ushawehuka wewe. Na nitamwambia baba yako sasa hivi akupeleke kule kwa yule dokta ukaangaliwe vizuri akili yako. Unaona akili yako ishachanganyikiwa sasa hivi.
sikia hiyo simu ina bando. Samahani, simu ina bando.
Aini.
Kama ilikuwa na bando tungeweka zile video za mbele kule. Yaani, unajua? Tafute starter.
Toka. Afu niheshimu wewe, nishakwambia. Nikishakuaga nyumbani niheshimu mimi kama mama yako, usinizoeki hivyo. Mimi sizoeleki mwenzako, sijui unaelewa.
Ayo, leo mjanja wewe. Ila nikwambie tu.
Unataka nikuongeze mbao mwingine, sio?
Kitu kama vile kichawi, sijui kimetumwa.
Wewe ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani
Unajua Stella, ni bora hata ukiwa unapokea simu yangu na kujibu meseji zangu kuliko hivyo unavyoamua kufanya. Unajua unaniumiza sana eh? Stella, niongee mara ngapi kuwa nakupenda? Na mimi ili sioni kwamba ni kosa ambalo wewe ukashindwa kuwasiliana na mimi. Kama ni kosa ambalo lililotokea, mbona tunaweza tukakaa chini na kuongea, lakini wewe unipi nafasi ya kuongea na wewe. Kwa nini? Jibu basi hata meseji zangu, pokea simu basi. Mimi nafanya kazi, lakini nakuwa muda wote siko sawa kwa sababu yako wewe.
Hivi wewe ulichokifanya wewe ni kitu kizuri unaona, si ndio? Nakuuliza wewe, ulichokifanya unaona ni kitu kizuri? Hivi unajua umeumiza moyo wangu kwa kiasi gani? Eh?
Stella, naomba uelewe kitu kimoja. Najua nimekukosea sana, ila kosa langu mimi sio kama unavyohisi wewe. Yule mwanamke aliyoingia mule sio wa kwangu, bali nilikuwa nimemwazima chumba Juma. Alikuja na mwanamke wake wakafanya yao kisha akaondoka. Unajua Stella, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu nakuheshimu sana wewe. Na sio kuheshimu tu, nakupenda sana. Naomba unielewe. Please.
Wewe kimoja wewe. Yaani wewe usinione mimi punguani wa akili. Yaani kwamba mimi hamnazo. Eh? Nilikushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Alafu okay sawa, tuseme sawa, ehe ndo ulimwazima Juma. Kwa hiyo yani unashindwa kuniheshimu mimi. Unashindwa kuheshimu sehemu ambayo mimi na wewe tunalala. Nyumba yako wewe imekuwa guest. Yaani mtu yeyote akijisikia kuingia kulala na mwanamke wake, anakuja tu kupumzika, anafanya mambo yake. Alafu mwisho wa siku mimi ndo nije nifue hayo mashuka. Hivi huyo Juma si mtu mzima? Anakosa hata 5,000 ya kwenda gesti. Tena huko vichochoroni zipo mpaka za shilingi 2,000. Anashindwa. Nakuuliza wewe, anashindwa?
Naomba nisikilize. Mimi nilifanya vile kwa ajili ya kumsaidia, yule ni rafiki yangu. Unajua maisha anayoishi Juma. Kwa hiyo hana uwezo wa kuingiza mwanamke pale. Ndio maana mimi nikamruhusu aje atumie kwenye chumba changu. Lakini nje na mimi sikujua kama wewe utaweza kufahamu. Naomba nisikilize. Fanya tu yaishe kwa sababu utaendelea tu kuumiza moyo wangu.
Oh, kwa hiyo wewe ni bingwa wa kutoa misaada. Kuna watu wangapi huko mtaani wanahitaji msaada? Hawana sehemu za kulala. Kwa nini usiende ukawachukua ukawaweka kwenye chumba chako ukawahifadhi? Sikiliza. Mimi, yani wewe si umeamua kunichiti mimi. Sasa kile ambacho mimi nilikuwa ninakupa, mwambie Juma yeye ndo akakupe. Haya ndo matokeo ya msaada wako kwake. Sijui tunaelewana vizuri. Na ninakwambia hivi, kimoja mimi siwezi kukubali. Kwenye hili mpaka nikulipize. Yaani ngoma draw.
Stella, usiseme maneno hayo. Unaniambiaje mwanaume mwenzangu akanipe kitu ambacho nilichokuwa nakipata kwako? Stella, na muda mrefu sana na wewe. Na unavyozungumza hivi, nakumbuka kitu kimoja nimekumisi. Sasa naomba uelewe kitu kimoja. Unachofanya unakosea. Mimi nakupenda sana Stella. Naomba unisamehe kwa hili lililotokea.
Bwana, hebu kelele wewe. Baba, inauma najua. Yaani hii haiishi mpaka iishi. Kama ubaya, basi iwe ubaya.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda.
Sasa mbona shemeji umenikalia kimya? Hautaki kunipa jibu langu. Uliniambia kabisa mwenyewe utanitafuta. Lakini upo kimya, au nilikukosea?
Hapana, hujanikosea, lakini unajua nimejaribu kufikiria sana. Lakini kila nikifikiria, yani naona bado tu wewe umenipangia njama na mtu wako.
Hivi kwa nini lakini unashindwa kunielewa? Mimi niko serious Shem. Kweli kabisa. Au we kama uniamini basi wewe ndo kamuulize kimoja mwenyewe. Mimi na yule tayari tumeshaachana. Yaani mimi na yeye tumefika mwisho kabisa.
Unajua kama unataka kunijaza kwenye mfumo hivi. Lakini ninachojiuliza mimi na yule kuna muda tunakoga ni mahasimu mahasimu hivi. Yaani japokuwa ni mshikaji wangu ila kuna muda tunagombana gombana. Sasa huenda ikawa hii kanifanyia michezo ili anipime imani. Unanipima imani afu unaniwekea nyama ndani nifunge nayo. Hajui kama mipaka. Kwa hiyo
Emu achana na hizo fikra. Alafu mkiwa mnagombana gombana, auone ndo chance ambayo utaitumia ya kuwa na mimi vizuri. Eh? Lakini wewe si uliniambia mimi sina kasoro yoyote. Sasa mbona unachelewa?
Yaani basi sawa.
Usiwe hivyo basi. Mimi napenda kweli hizi ndevu zako.
Yaani mimi ukinishika ndevu tu ndo unanichanganya.
Hivi unajua kama ukivaa nguo nyeusi unapendeza sana. Unaona ulivyo handsome boy. Yaani unachelewesha tu mambo bwana.
Hivi.
We,
Alafu na hiyo huku ndani kwekundu.
Sasa unaona sasa hiyo ni rangi ya upendo. Inaashiria kabisa wewe unanipenda, lakini sijui kwa nini tu bana Shem, mimi unanichanganya bwana, hebu nikubalie.
Sasa unajua kuna nyimbo moja aliimbaga nani Jaiva. Anasema toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta. Toto kautaka. Basi sawa.
Kwa hiyo
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nitakupigia simu baadaye.
Lakini kama uniamini unaweza tu kaenda ukajihakikishia mwenyewe.
Sawa.
Mimi nataka nikubrace, nikutunuku tamu, alafu naringaringa shauri yako.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana,